Tume ya Haki za Binadamu, kituo cha Tume ya Haki za Binadamu, si ndio? Kilikuwa na mkutano wa waandishi wa habari kikizungumzia masuala ambayo umenieleza, lakini ambacho sisi EWURA tunaweza kukisema ni kwamba kituo cha Tume za Haki za Binadamu naye ni moja wa wadau tunaowahitaji sana, wawasilishe pingamizi ambalo wamelitoa kwa vyombo vya habari, wawasilishe EWURA kimaandishi ili liwe ni moja ya maeneo ambayo yatafanyiwa kazi. Kwa hiyo hicho ndo ninaweza kusema kwamba wawasilishe hilo pingamizi ambalo wamelitoa kwenu, wawasilishe kwetu kimaandishi, walifikishe kwetu vizuri, ili nao wawe ni moja wa wadau ambao tumewaomba, na bahati nzuri wametekeleza ile taarifa tuliyotoa kwenye vyombo vya habari. Sababu ukisoma ile taarifa tunasema IPTL leseni yake inaisha Julai mwaka huu. Tunaomba Watanzania watoe maoni stroke pingamizi. Kwa hiyo LHC ametoa tunadhani ni moja ya pingamizi, lakini sasa isiishie kwa vyombo vya habari tu, awasilishe rasmi EWURA kama utaratibu unavyotakiwa, ili naye achukuliwe, aingizwe kama ya wadau wanaopinga au wanaotoa maoni. Hilo ndio naweza kulisema.
Na tukiangalia taratibu za kuingia tenda na kufanya kazi na kufanya biashara na wale zikoje?
Kufanya biashara na nani? Na labda nitoe tu kwamba kilichopo pale watu, kuna vitu viwili hapa ambavyo inabidi vichukuliwe kwa umakini sana.
IPTL.
Kwamba moja, EWURA tunacho deal nacho sasa hivi ni leseni ya IPTL. IPTL leseni yake aliipata mwaka 1996 ikiwa ni ya miaka 21 na inaisha Julai mwaka 2017. Sasa sheria ya iliyoanzisha EWURA sura namba 19(2) na sheria ya umeme sura namba 8 zinataka mtu yoyote anavyoomba leseni EWURA itoe taarifa kwa umma, public notice, ili watu watoe maoni au watu watoe pingamizi. Hicho ndicho tulichokifanya. Hatuendi kwa siri, tunataka watu waelewe kwamba nini kinatokea. Kwa hiyo ni wajibu wao watu kutoa maoni, na tumetoa siku 21 kuanzia jana tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2017 mpaka tarehe 30 saa 11 jioni tunapofunga ofisi zetu, tutakuwa na sisi tunafunga upokeaji wa maoni. Kwa hiyo kinachotendeka hapa ni IPTL anataka kuomba leseni muendelezo, sio leseni mpya, aliyokuwa nayo imeisha. Sasa watu wamechanganya na mkataba, na kuna mambo yanayozungumzwa hapa, mkataba wa IPTL na TANESCO, ambao huu mkataba wa IPTL na TANESCO nao ulikuwa ni wa miaka 20. Waliingia mwaka 95, lakini katika mkataba ule wakawa wamekubaliana kwamba utaanza kutumika pale IPTL watakapozalisha umeme kibiashara, inaitwa commercial operation date, na commercial operation date ilianza mwaka 2002. Kwa hiyo mkataba huu Power Purchase Agreement ya TANESCO na IPTL inaisha mwaka 2022. Sasa hilo sisi kiumbali halituhusu, kinachotuhusu hapa ni leseni, na ndio tunachofanya. Sasa tunakuta watu wanachanganya mambo hapa. Sasa ni vizuri Watanzania pengine kabla hatujafika kwenye labda kulaumu au kufanya nini, moja, tujiridhishe kusoma vitu vinakwendeje. Moja, ni vizuri watu wangesoma sheria ya EWURA inasema nini, sheria ya umeme inasema nini kwenye masuala ya umeme. Na hizi leseni maombi sio kwa IPTL tu, na sio kitu kipya. Ni wiki moja au mbili zilizopita tumetoa watu wawasilishe maoni na pingamizi kwenye vituo vya mafuta. Ni kwamba leseni yoyote inayotolewa kwenye EWURA, iwe ni ya petroli, iwe ni ya umeme, iwe ni ya maji au gesi asilia, lazima utoe public notice, umma utoe maoni, umma utoe pingamizi, ndio tufanye evaluation. Na hicho ndio tunachofanya. Kwenye petroli kuna watu zaidi ya 1400 wanafanya biashara, lakini wenye leseni wako karibu kama 1000, na katika hawa 1000 kuna wengine wanakataliwa, kuna wengine wenye uuzaji biashara kwa jumla kwenye mafuta, nao ikiisha leseni inatangazwa. Tunasema toa maoni kama huyu anahitajika au hahitajiki. Hicho ndo kinachofanyika. Lakini tu tuseme IPTL kwa biashara yake ilivyo ameonesha kama ni yuko tofauti na wengine, ndo kinaonekana kitu kipya.
EWURA na miaka 11 sasa hizi, katika miaka 11 hiyo tumekuwa tukitoa leseni nyingi sana na tunatoa public notice nyingi sana za hizi leseni. Kwa hiyo kwa sisi hakuna kipya tunachokiona. Tunafanya utaratibu, tunachokifanya mara nyingi, na msimamo wa EWURA ni kwamba moja ni uwazi, mbili ni uweledi, tatu ni kutopendelea eneo lolote. Lakini nne, tunatenda kwa kufuata sheria, tano, taratibu na kanuni zilizopo, ambazo vyote hivi ukiangalia tunatekeleza kanuni na sheria zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano, ikiwemo sheria ya EWURA sura namba 414 ya sheria za Tanzania, ikiwemo sheria ya umeme. Vyote hivi vimetungwa na wabunge, waheshimiwa wabunge, na sisi tunatekeleza sheria ambazo zimetungwa na waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. EWURA kama EWURA, kuna kitu kinaitwa quasi judicial, kwamba kuna wakati EWURA huu inafanya kazi kama mahakama na kuna wakati EWURA inafanya kama taasisi ya kawaida. Ikishafikia kwenye masuala ya tafutishi kama hili la leseni ya IPTL, EWURA nageuka kuwa ni mahakama. Akishageuka kuwa mahakama, huwezi kuanza kutabiri kitakachotokea kwenye kesi unayoiendesha. Sijui kama mmenielewa. Ni sawa na kwamba mhukumiwa mwenye kosa akiwa mahakamani, alafu namuuliza jaji, hivi huyu utamnyonga au hutamnyonga? Ngojea ifike siku ya mwisho uone makosa ya yule aliyokosa na ushahidi unasemaje, ndo hakimu ataamuru kwamba wewe sasa utafungwa kifungo cha maisha, wewe utanyongwa au wewe utatoka. Kwa hiyo kwa swali hilo na sisi subiri baada ya tarehe 30 Juni utapata majibu, lakini hatuwezi kutoa leo kwamba IPTL itafanyika nini, sababu tutakuwa tumetenda kinyume na taratibu na sheria zilizopo za kuwa mahakama.
Kwa hiyo hata maoni ya wengi yanaweza yakaja yakapinga, lakini nyie mkapindua.
Ndio maana anasema siwezi kulisema hilo. Ushahidi ndio huwa unapeleka kuamua kitu. Ndio maana nimekupa mfano wa mahakama. Jaji aliyo mzuri hawezi kusema ushahidi unaonesha wewe ulikosea alafu akasema wewe hukukosa.
Kwa hiyo maoni yatakayokuja kwa kupinga yatalazimika kuwa na ushahidi ndani yake kabla nyie hamjajiridhisha
Cha muhimu ninachotaka kukwambia ndugu mtangazaji ni kwamba Watanzania watoe maoni na pingamizi kwa wingi. Ni muda wao wa kutoa maoni na pingamizi, lakini tusifike baadaye kwamba sasa itakuwa nini.
zenye ushahidi.
Hapo utakuwa unaingilia utaratibu ambao na lazima tuheshimu sheria zinasema nini. Kwa sasa tunachokizungumzia, leteni maoni. Mchakato mwingine labda siku ambayo itakuwa inatangazwa sasa ndio waanze kuuliza maswali, mbona imekuwa hivi? Lakini ukiniambia sasa hivi unakuwa unaonea.
Lakini kikawaida ukizungumzia leseni ya uzalishaji itaonekana pengine ni kitu cha makampuni makubwa sana. Labda tujifunze hapo, tusaidie. Ni makampuni gani mengine yenye uwezo kama huu wa IPTL yanayoweza kushindana naye?
Leseni za uzalishaji wa umeme ziko nyingi. Kwa mfano, naweza kukupa tu mfano. Kiwanda cha Moshi kinachozalisha miwa nao wana leseni ya uzalishaji lakini mdogo. Sawa. Kuna Taniwat wana uzalishaji lakini mdogo. Kuna kampuni inaitwa Mwenga Hydro iko Mufindi kule, wana uzalishaji lakini mdogo. Lakini kuna watu wameomba leseni. Kwa mfano, kuna kampuni moja imeomba kugenerate megawati 150 katika milima ya Kitonga unavyotoka Iringa kuja Dar es Salaam. Wameomba generation aina hiyo. Hiyo nayo ni aina. Sasa hivi nadhani wana leseni ya muda. Kwa hiyo hizi leseni zipo, ndio maana nasema ni kitu cha kawaida. Na megawati of course IPTL na megawati 100. Wapo watu wanaoomba kutengeneza megawati 100, 200 wapo. Lakini sasa umeme unaofanyika katika uzalishaji wake, leseni zake zinavyokuwa, kwanza unapewa leseni ya muda, alafu baadaye unapewa leseni ya moja kwa moja. Kwa hiyo wapo ambao huwa wanaomba. Kitu ambacho nataka kuwaambia Watanzania kwamba maombi ya kurenew leseni kwa IPTL sio kitu kipya. Hilo kwanza Watanzania ni kitu cha kawaida. Ni sawa na driving license kiisha unaenda traffic wanakupa nyingine. Ndio kinachofanyika na ndio utaratibu wa sisi tunaotoa. Kwa wale ambao wanaendesha magari wanajua kwamba leseni hata road license zinaisha kila mwaka na kila mwaka unarudia. Hiyo ndio inayo nani. Sasa huyu leseni yake ilikuwa ya miaka 20 imeisha, inabidi aombe kupewa nyingine. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida tu. Hatuzungumzii ushindani, sawa? Maana wewe unachozungumzia, hatuzungumzii ushindani. Hapa ni kama wewe mwandishi, ninavyokupa leseni ya uandishi wa habari, huwa naangalia mwandishi wa habari huyu ana competence gani? Sinakupa wewe si ndio? Mambo ya competence ya uandishi wako utafika unavyoajiliwa kwamba uende EATV au huyu apate BBC. Kinachozungumziwa hapa ni leseni ya uandishi wa habari, na tunachozungumzia hapa ni leseni ya uzalishaji wa umeme kwa IPTL. Hatujafikia ushindani kwamba IPTL Megawati kubwa, sijui kagua ni megawati ndogo. Hapa ni leseni. Yaani hatuvali kwamba huyu ni ya megawati 100, hii ni moja. Tunachozungumzia it is a license. Mambo ya competition haya yanakuja baadaye. Sawa.
Sasa kumbukumbu za Watanzania kuhusu IPTL na TANESCO sio nzuri sana, ndio wasiwasi wanapoongezeka hapo wanapoona kwamba hey, huyu yuko tena.
Kwani ameomba nini?
Apewe leseni.
Leseni lazima aombe. Kwani sasa anafanyaje wakati leseni lazima aombe? Hizo haya mambo mengine tunayozungumzia, mambo ya uhusiano wa TANESCO na nani, hiyo kwa sasa hatuwezi kuyazungumzia. Umesikia? Na ndio maana tunasema Watanzania watoe maoni. Unajua ukitoa maoni utamsaidia EWURA kuamua, wazungu wanasema on informed decisions. Sawa. Na ndio maana hata LHC tunaomba haya maoni wawasilishe. Wawe ni wadau waliowasilisha maoni. Changamoto ya Watanzania ambaye ni kubwa, huwa hatuwasilishi. Tukisema tuwasilishe vitu tunachukuaga kama vitu vya kawaida tu. Sasa mnampa tabu sana mdhibiti aanze kutumia weledi wake wa kuamua vitu ambavyo watu wengine wangeweza kusaidia. Kwa hiyo tukisema wasilisha maoni, sisi tumekuomba wasilisha maoni. Sasa labda wasilisha maoni na sisi tulizika, alafu fikie mwishoni useme bwana mimi niliwasilisha maoni lakini sioni kimetendeka. Hapo tutakugundua kwamba wewe ni Mtanzania unapigania haki ya nchi. Lakini tusiseme tu maneno alafu hatuwasilishi maoni. Tumeomba kwa sasa hivi maoni. Mambo ya habari nyingine sasa hivi hatuzungumzi. Sasa hivi ni maoni jamani. Miezi hizi siku 21 hizi ni maoni. Wewe wasilisha maoni yako yote, hatulete vitabu vimejaa malori. Hiyo ndio tutafurahia kama EWURA, sababu mara nyingi sisi tunataka uwazi na ukweli.